Habari, karibuni kwenye chaneli yangu. Leo tutapika skonzi za mtindi, lakini tutapika kwa kutumia air fryer. Kwenye bakuli nitaweka unga, nitaweka sukari, nitaweka hamira, chumvi, yai moja, maziwa mtindi na vanilla. Mimi natumia mashine. Nitachanganya kwa muda wa dakika moja ili mchanganyiko wangu uchanganyikane vizuri. Pia kama una mashine unaweza ukakanda kawaida na mikono tu. Unga wangu umeshachanganyikana, nitaweka maziwa. Maziwa nimeweka mils 140. Nitachanganya kwa spidi ndogo mpaka mchanganyiko wangu uchanganyikane vizuri. Hapo naendelea kuchanganya. Mchanganyiko wangu ndio unaonekana hivyo. Na hapo umechanganyikana vizuri. Kisha nitaweka bata. Sio lazima utumie bata, unaweza kuweka mafuta pia ya maji. Nitachanganya mpaka mchanganyiko wangu uwe laini na uwe unavutika kama hapo. Kama unatumia mashine, ukishaweka bata, kanda kwa muda wa dakika 7. Donge langu hili hapo laini na linavutika. Nitatoa, nitaweka kwenye chombo chenye mafuta, nilichopaka mafuta, kisha nitafunika. Nimeweka mafuta kuzuia tu donge langu lisigande. Naliweka vizuri, nitafunika kwa kutumia mfuniko, ila unaweza kutumia kitambaa au kitu chochote. Nitaliacha kwa muda wa lisali moja. Hapo natoa hewa, donge langu lipo tayari. Nitalihamisha sehemu ninayofanyia kazi hapo. Nitaendelea kukanda vizuri. Nakanda ili hewa yote iliyoingia lilivyokuwa linaumuka itoke. Hatua inayofuata nitakata madonge madogo madogo. Unaona katakata hapo. Hapo nitatoa skonzi 12. Na kila skonzi yangu ilikuwa na ukubwa wa gramu 100. Nimechukua donge natengeneza duara hapo. Natengeneza nipate duara zuri kama hapo. Nitaweka karatasi zile baking sheet, kisha nitapanga skonzi zangu hizo hapo. Nitafunika air fryer, nitaacha kwa muda wa dakika 40 ziumuke. Hapo sijawasha, zimeshaumuka, naanza kupaka maziwa juu. Unaweza ukapaka mayai au unaweza ukapaka mafuta. Mimi huwa napendelea kupaka maziwa. Mpaka sasa skonzi zetu zipo vizuri, zimeumuka. Nitaingiza kwenye air fryer, nitafunga, kisha nitaseti muda. Nimewasha, nimeweka sehemu ya kubeki, nimeweka hizo nyuzi 160 dakika 20. Kisha nimebonyeza iendelee kupika. Skonzi zetu zipo tayari. Nilizipaka bata juu, ndio maana unaona zinang'aa. Naenda kuonesha ndani ilivyokuwa. Ona ilivyoiva jamani. Imeiva vizuri sana, yani sana, na zilikuwa laini na zilikuwa tamu sana. Pia naomba nishauri, air fryer zinatofautiana. Kwa hiyo kama mimi nimeweka dakika 20, Wewe unaweza kuweka dakika 20 pia, lakini ukaanza kuziangalia kwa dakika 15 kama zipo tayari. Karibuni sana kwenye chaneli yangu, nawashukuru. Naomba usiache kulike, naomba usiache kushare na kusubscribe.